Kosea vipi kupata?
Sema nini mdogo wangu? Naona kama unaongea ongea shanga sana. Nini vipi?
Sio shaka. Mimi nakwambia kitu yecha. Vipi? Poa. Ndio chakalamu. Sema naye kwanza. Vipi baskari? Baskari vipi?
Nampata wapi huyu?
Unajua si hatumfahamu.
Mimi simjui. Mimi pia simjui.
Hatumjui.
Kivuli.
Karibu detective.
Kipi kinajulikana na kipi hakijulikani mpaka muda huu? Tuanze na Sandra.
Lakini nimeshamuelezea Afande Zumba karibia yote, yeye pamoja na mwenzake
Naomba hayo yanabaki kwenye karibia yote.
yule mtu wa kale. Watu walioniambia niwaangushe, aliwaita majina ya wafuasi wa Mungu Kivuli.
Mungu Kivuli?
Ndiyo.
Wewe unamfahamu huyo Mungu Kivuli?
Hapana, simfahamu na sina chochote nachokijua kuhusu hicho.
Kuna Mungu mmoja tu ulimwenguni. Huyo Mungu kivuli ndo nani?
Suzy, unajua inategemea umezaliwa katika familia ipi na unaabudu Mungu yupi. Sandra, hakukwambia kwamba hao wafuasi wanapatikana wapi na huyu Mungu kivuli ni nani?
Muda wake uliisha kabla hajasema mengine zaidi ya hayo.
Suzy, wewe unamwabudu Mungu yupi?
Samahani, umesema?
Ni Mungu yupi unayemwabudu?
Sijajua kwa nini umeniuliza hilo swali. Namwabudu Mungu Mwenyezi, muumba mbingu, ardhi na vitu vyote vilivyomo.
Na unapopata mashambulizi ya kiroho huwa unafanyaje?
Huwa napiga goti na kumwomba Mungu kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Ila sijajua umemaanisha nini kuniuliza maswali yote hayo. Detective.
Basi, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Binafsi naona Sandra anatengeneza stori za pauka pakawa ili kusumbua jeshi la polisi.
What?
Sandra, hebu tuliza hasira. Huu sio muda wa hasira kabisa. Hebu kaa chini basi tafadhali.
Kwa hiyo yale yote nilikuwa najitungia ili kumsumbua Afande Zumba, hivi nikikupa hata nusu ya maisha yangu uishi ndani yangu, uishi hali ninayopitia mimi, hutaweza hata dakika moja. Unaweza kuishi ninavyoishi, kuishi kwenye dunia ambayo hata ndugu yako mwenyewe wa damu hawezi kukuamini. Unadhani ni burudani au ni raha kuishi maisha ninayoishi mimi? Kuishi kwenye dunia ambayo ndugu yako mwenyewe wa damu hawezi kukuamini. Unaishi kwenye dunia ambayo kila kitu muda mwingine unakiona kipya na usijue ufanye nini. Alafu wewe unasema nasumbua jeshi la polisi. Nikikupa maisha yangu utayaweza? Mimi ni chizi kiasi gani mpaka nikae niwasumbua jeshi la polisi? Nitake nini?
Vipi kama unadanganya? Nionyeshe sehemu hata moja ambayo inaonyesha dhahiri hayo unaongea ni ya ukweli. Ona Sandra, mtu akiungua na moto anatoka na mabaka. Wewe kwako yako wapi? Show me! Nionyeshe! Wapi umeungua?
Sasa kuja hapa. Afande Zumba, naomba usinisumbue tena.
Sana.
Sandra, punguza spidi basi. Sandra! Sandra. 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 Sandra!
Wewe ni nani? Mimi ni wewe na wewe ni mimi. Mimi ni wa mwaka ujao. Mbona sikuelewi? Na hapa ni wapi? Sina muda wa kutosha. Naenda kamtafute bibi wa kale haraka sana, maana nimeshaanza kushindwa hii vita na wafuasi wa Mungu Kivuli. Mwanaume wa kale aliniambia hilo, lakini sijui wapi pa kuanzia. Nimeshindwa kuwafahamu wafuasi wa Mungu Kivuli, nguvu za Zohari na kujua siri yangu ni ipi. Bibi wa kale yeye atafafanua kila kitu. Nitampata wapi huyo bibi?
Sandra. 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 Vipi, unajisikiaje?
Nimepafahamu anapoishi bibi wa kale.
Umewezaje kupafahamu wakati ulikuwa umezimia?
Suzi, najua unaweza kuniona mimi chizi, lakini nimekutana na mimi wa mwakani.
Sandra, mimi nakuamini na wala sina mashaka.
Suzi, naomba unisamehe kwa kukufokea. Nilikuwa na hasira.
Alafu naomba unisaidie kitu. Naomba kesho jua la kwanza twende tukamwone yule bibi.
Sawa, wala usijali.
Baby. Baby. Mimi pia nimeanza kufuatilia taratibu kadri ninavyopata taarifa kutoka kwao. Baada ya kulijua hilo na kuthibitisha, ndipo nikagundua kwamba katika upelelezi wao polisi hawakuwahi kufanikiwa kumpata hata binti mmoja katika hao. Ndipo nilipoanza kupeleleza mimi mwenyewe kwa kusambaza picha ya dada yako kwa vijana wangu wote walioko hapa mjini Dar es Salaam na mikoani pia, kupitia ajenti wa kampuni yangu.
Kwa nini umefanya yote hayo?
Usione niko sawa kwa kuniangalia juu juu hivi ukadhani nina amani. Moyo wangu unavuja damu ndani kwa ndani kwa kuona unaumia baby.
Nisamee baby. Kweli nilikufikiria vibaya. Nikadhani hujali chochote kuhusu mimi.
Linaeleweka hilo, na imani hata ningekuwa ni mimi ningekufikiria vibaya hivyo hivyo. Hivyo naomba unisamehe kwa kukufanya ujisikie vibaya.
Halo,
Halo, nina mzigo wako hapa, nafanyaje? Nimekupigia simu muda mrefu sana, hujaokota simu yako mpaka nimeamua nikufuate mwenyewe. Upo wapi?
niko nyumbani. Kwani wewe nani?
Boda hapa, nipo getini hapa. Fanya haraka.
Mzigo gani?
Haina macho.
Mtoto mdogo wewe. Fatuma tu wewe. Mtoto mdogo. Rudi wapi Fatuma tu wewe? Yeah, leta.
Samahani mkuu. Ni mistake tu.
Naweza kukaa. Sio wote, ni huyu. Kuna mtu yote bado anadhani hii kazi ni utani? Naona umekaa kimya, ishara ya kwamba unaelewa uzito wa hii operation yetu. Kwa hiyo kuanzia leo, namaanisha sasa hivi, hakuna kufanya makosa tena. Sijui mtafanyaje, sijui mtatumia njia gani, I really don't care. Kitu ninachojali ni kuona mnafanya kazi zangu zinaenda zote vizuri, sawa?
Sawa mkuu.
Maneno yangu yanayotoka mdomoni mwangu yanaeleweka vizuri?
Ndiyo mkuu.
Vizuri. Tafuteni sehemu nzuri ya kuweza kuhifadhi huo mwili.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Unadhani ulikuwa unafanya nini pale detective? Wewe na Afande Juma mna tofauti gani? Mwenzio muda wote ni makuzi tu. Lakini wewe sijui hata nikuweka kwenye fungu gani yani.
Haikuwa bahati mbaya Afande Zumba.
Najua ni makusudi tu. Kwa nini umefanya vile? Sasa tunapataje wanawake waliopotea kama yule tu aliyepatikana unamhoji kama vile?
Punguza jazba Afande Zumba. Weka pembeni hisia za mdogo wako and go back to the forest lol. Ina maana Sandra ndo mwanamke pekee aliopatikana kati ya hao wote waliopotea, tena bila jitihada za polisi. Hii inakupa tafsiri gani?
Mimi siwezi kujibu swali lako mpaka uniambie ulikuwa na maana gani pale na nini nia yako.
Kuna njia kuu mbili rahisi sana za kujua ukweli kutoka kwa mtu akiwa na furaha kubwa au hasira.
Sasa umepata jibu gani kwa kumpa hasira Sandra?
Aliyoambia yote ni ya kweli, sema hata yeye hajui kipi kimemzunguka. Na njia pekee ya kujua ukweli wa wanawake wanaopotea ni kumfanya Sandra ajue kilichomzunguka.
Wote wameangukia tarehe zinazofanana.
Tarehe 25 mwezi wa 7.
Wana urefu sentimita 162.5.
Wana aleji ya perfume kali na mwanga mkali wa jua.
Zodiac sign zao wote ni Leo.
Hivi 77 inamaanisha nini?
7 ni namba ya kimalaika inayosomeka kama 777. Ni alama ya kuamka kiroho, hekima ya kimungu na bahati.
Na saini ya Rio?
Inawakilisha simba, ikiwa ni ishara ya ujasiri, uchangamfu na kupenda kuzingatiwa.
Hivi wewe unawaza kama ninavyowaza mimi?
Angalau tunajua watekaji wanataka nini.
Kuamka kiroho, hekima ya Mungu, bahati nzuri.
Ujasiri, uchangamfu na kupenda kuzingatiwa.
Hawa watu wanatoa kafara.
Wanatoa kafara.
Yeah. Afande Zumbu kutoka kituo cha kati hapa. Sawa, utakuwa hapo. Mwanamke mwingine ametoweka.
Vizuri Mr. David, kazi nzuri sana. Lakini kwa nini umekuja hapa leo?
Nilikipata kwenye moja ya maskani ya vijana wangu.
Unahisi kuna hatari yoyote inawezekaje mbele yetu?
Nafikiri hivyo. Lakini habari nzuri ni kwamba aliyekuwa anamtafuta tayari ashauawa.
Ni nani huyo?
Ni mmoja wa vijana wangu. Alikuwa hajapevuka bado na kichwa kidogo kiwa kinamsumbua kidogo bado.
Bila shaka ni yule aliyeleta uzembe leo.
Sio yeye, ila ni mmoja wapo wa vijana wangu.
Sawa. Lakini kama kila kitu kipo sawa, kwa nini umekuja hapa leo?
Naomba tusimame kwa kusanya wanawake hadi tumfahamu huyo askari ni nani. Tujue anajua nini, anafahamu nini kutuhusu sisi.
Hilo swala haliwezekani hata kidogo. Unajua fika tuko nyuma ya kalenda na sitaki kusikia matatizo madogo madogo. Na unajua nini tunalenga hapa? Mr. Davis, kumbuka tunahitaji nafsi 7 za kafara, na mpaka sasa tunao wawili, na muda unayoyoma. Lakini pia aliyekuwa amechaguliwa ametoroka. Hatuwezi kuruhusu mpango wetu vurugike, Mr. Davis. Ongeza kasi maradufu. Hao watano waliobaki wapatikane haraka iwezekanavyo ili tuweze kukamilisha mpango wetu.
Sawa mkuu. Naomba tu nisaidie tumfahamu huyo askari mpya. Anataka kunyamaza kabla hatujafanya kitu kingine chochote kile.
Sawa.